Kanisa tunasema, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari, tunafungua mikono, tunasema karibu sana. Tunawaambia waje ili Watanzania wapate kuhudumiwa.
Ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika hospitali hii ya rufaa ya Arusha Lutheran Medical Center. Historia inaenda kuandikwa tena kwa maana ya mashirikiano ya sekta hii binafsi, kwa maana ya hospitali hii ya Arusha Lutheran Medical Center iliyopo katikati ya jiji la kitalii, jiji la Arusha, kwa maana ya mashirikiano ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kutoka jijini Dar es Salaam. Wataanza kutoa huduma za kibingwa kwa kushirikiana, hususan huduma hii ya matibabu ya moyo.
Taasisi ya moyo inakwenda kushirikiana na hospitali zetu kubwa mbili. Moja ni ya Arusha Lutheran, lakini vile vile hospitali yetu ya Mount Meru. Hospitali hii katika hospitali bora ambazo zinaweza kupata ubora mkubwa ambao tunaita ISO accreditation, ni hospitali hii inaweza ikapata muda mchache ujao. Na watalii kama mnavyofahamu, Arusha ndio kitivo cha watalii. Sasa hivi watakuwa na amani kabisa kwa sababu ile health security au usalama wa afya uko sasa hivi mkoani, kwa sababu taasisi ya moyo na taasisi zingine za Moi, Muhimbili, Ocean Road nao wote watakuwepo hapa.
Commitment yetu kama hospitali na watumishi wote wa Arusha Lutheran Medical Center, tutashirikiana na taasisi hizi, tutaongeza uwezo wa utendaji wa watumishi wetu, lakini nia yetu wote ni kumhudumia mgonjwa. Tumefurahi sana mtoto huyu ambaye katika umri wake wa miaka 10 amegundulika akiwa na shida. Maana yake akipata hiyo huduma leo, maisha yake yote yatakuwa mazuri na tofauti na asingegundulika leo. Tunajivunia kwamba sisi Arusha Lutheran Medical Center tutaendelea kuwa na huu ushirikiano na tayari ni kuukamilisha tu katika taratibu zile rasmi, lakini tulikuwa tunautafuta na leo hii ninafurahi kwamba umekamilika.
Huduma zinazofuata zingine, tuna ndoto ambayo tunaamini Mwenyezi Mungu atatuwezesha kwamba hata mambo ya kansa yatakuja kuwa yanatibiwa hapa, hata mambo ya moyo, mifupa yatakuwa yanatibiwa hapa, na magonjwa mengine ambayo kwa kweli watu wanalazimika kusafiri kwenda nje ya mkoa wetu wa Arusha au kwenda hata nje ya mkanda yetu wa kaskazini, na wageni wengine wanalazimika kusafirishwa na ndege kupelekwa kwenye nchi jirani, wakati Watanzania wanaweza na mazingira hayo bora Daktari Samia ameyatengeneza. Jambo la tatu, tunafahamu ya kwamba ziko changamoto za watendaji ambazo wamezipitia kwa muda, na nyinyi wananchi wa mkoa wa Arusha mlikuwa sehemu ya mashahidi, hasa kwa wafanyakazi. Tunao matumaini mpango alionao Baba Askofu ni mpango mzuri sana kuhakikisha kwamba watumishi wa Arusha Lutheran Medical Center wanapata haki zao na wanaendelea kuwa na morali ya hali ya juu katika ufanyaji wao wa kazi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.